Karibu Tuzo Online.
Yes, ndo kwanza siku mbili tu toka dirisha dogo la usajili lifunguliwe kwa vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ligi ya wanawake Championship pamoja na First League lifunguliwe hapa kwetu nchini Tanzania toka hapo Disemba 15. Lakini mpaka hivi sasa sajili zimekuwa zinatikisa kweli kweli katika vilabu mbalimbali hapa kwetu, na sisi leo tunakuletea kile ambacho kinaendelea na sajili ambazo zimetikisa kwenye vilabu Simba, Yanga, Coastal Union, Geita Gold. Mpaka hivi sasa mambo yamekuwa ya moto kwelikweli katika usajili wa dirisha dogo, na katika kuhakikisha mambo yanakuwa sawa kwelikweli, TFF limetoa lai ama onyo mapema tu likitoa tahadhari kwa vilabu ambavyo vinaenda kufanya usajili. Taarifa ya TFF yenyewe imetoa angalizo kwa vilabu ikisema kuwa dirisha dogo la usajili kwa klabu za Ligi Kuu NBC Championship, First League na Ligi Kuu ya wanawake ya Serengeti Lite limefunguliwa kutoka Disemba 16 na litafungwa Januari 15 mwaka 2022. Katika kipindi hicho, klabu zinatakiwa kufanya na kukamilisha usajili na uhamisho wa kimataifa. Klabu yoyote itakayokuwa na changamoto iwasiliane na TFF idara ya mashindano. Hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha. Ni vema klabu zikakamilisha usajili na uhamisho kwa wakati. Ikamaliza hivyo taarifa ya TFF ikitoa onyo mapema tu kwa vilabu kuhakikisha kama vinakutana na changamoto yoyote ile kwenda TFF, isije ikatokea ya kutokea dirisha likifungwa limefungwa. Sasa tutazame sajili ambazo mpaka hivi sasa zimekuwa zinatikisa hapa kwetu Tanzania. Moja ya sajili ambayo inazungumzwa sana ni usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka nchini Zambia, Moses Phiri. Huyu inatajwa tayari amekwisha sinya katika klabu ya Simba, huku Simba wao wakiwa wanajiandaa kupunguza baadhi ya wachezaji na target ya usajili wao ikiwa ni wachezaji watatu mpaka watano ambao wanataka kuhakikisha wanaleta nguvu katika dirisha hili dogo la usajili. Moses Phiri yeye alikwisha zungumzwa sana hata dirisha kubwa ambalo limepita kipindi kabla msimu haujaanza kuwa kutajwa kwamba Simba na Yanga wanataka kumsajili, lakini mambo yakawa tofauti, akashindwa kujiunga na klabu yoyote ile kati ya hizo mbili. Huku pia usajili wa Chama ukitajwa kuwa Chama amekwisha fika nchini akiwa amefichwa katika eneo fulani la hoteli kwa ajili ya kusubiri utambulisho rasmi, ikisemekana amevunja mkataba na klabu yake ya RS Berkane ambayo alikuwa akiitumikia na anaitumikia tunavyofahamu mpaka hivi sasa, kwa sababu bado hajatambulishwa na klabu yoyote ile, huku baadhi ya picha zilikuwa zikisambaa ambazo picha hizo ni za muda mrefu Chama alipokuwa akirejea kutoka nchini kwao Zambia. Huku sajili zingine ambazo zinatajwa kweli kweli katika klabu ya Simba ni usajili wa Aggrey Morris ambaye huyu amesimamishwa na klabu ya Azam toka msimu ulipoanza akiwa pamoja na Ashua Boy, Mudathiri, wote hao waandamizi katika kikosi cha Azam walisimamishwa, hivyo hajacheza mchezo wote ule wa ligi kuu katika kikosi hicho, na sasa anatajwa kuwa amekwisha sajiliwa katika klabu ya Simba akiambatana na mwenzake Mudathiri Yahaya ambaye huyu pia alisimamishwa katika klabu ya Azam, hivyo wanatajwa kuwa wametua katika klabu ya Simba. Je, ni kweli? Bado tusubiri, kwa sababu klabu ya Simba yenyewe kesho itakuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar, na mabosi wa Simba wao wanasema baada ya mchezo huo wa kesho ndipo watajua kwamba yupi na yupi anahitajika na yupi ataondoka katika klabu hiyo. Golikipa Jeremia Kisubi yeye akitajwa kuwa ndiye ameomba katika uongozi wa Simba kuondoka kwa sababu Hao ni nafasi ya kucheza katika kikosi hicho, pamoja na kiungo mkabaji Abdul Swamad kutoka Zanzibar, huyu naye pia inasemekana ataondoka katika klabu ya Simba. Na katika klabu ya Yanga, Dennis Nkane, wenyewe wanasema huyu ni version ya Mrisho Ngassa, winga na bwana mdogo ambaye amekuwa akisumbua sana kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 18 tu, akipiga katika klabu ya Biashara United. Huu ni msimu wake wa pili katika klabu hiyo, lakini amekuwa machachari na watu wengi wameanza kumtolea jicho bwana mdogo huyu kuona kama ataweza kuwafaa katika klabu. Na Yanga inatajwa kuwa ndo ipo kwenye nafasi nzuri zaidi na mbio ya kumhitaji mchezaji huyo kutoka katika klabu ya Biashara United. Sure Boy Salum Abubakari naye anatajwa kujiunga katika klabu ya Yanga. Huyu amekuwa akionekana na watu wakisema kwamba klabu ya Yanga ni klabu ya mapenzi yake, hivyo yawezekana ndoto zake zikatimia kujiunga na klabu hiyo, watu wakisema tayari baada ya kusimamishwa na klabu ya Azam kwa muda mrefu, wakaamua kuandika barua ya kuvunja mkataba ili waweze kupata nafasi katika vilabu vingine. Sure Boy pamoja na wenzake kina Agle Morris pamoja na Mudathiri, huyu naye yupo kwenye ule mkumbo wa wachezaji ambao walifungiwa na wajicheza mchezo wote ule wa ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa. Lewis Macha Mzambia huyu ni mshambuliaji ambaye amewahi kukipiga pia katika klabu ya Kaizer Chiefs. Huyu tayari ametua nchini na kwenda katika klabu ya Coastal Union ambao hawa wenyewe wanakuambia kwa hivi sasa wanautaka ubingwa wakiwa wamekwisha cheza mechi kadhaa na timu ambayo haijaruhusu magoli mengi mpaka hivi sasa, lakini kwenye eneo la ushambuliaji wamekuwa wana shida sana kwa sababu wamekuwa sio watu wa kufunga magoli mengi. Hivyo kocha wa klabu ya Coastal Union anataka kuimarisha katika eneo hilo, lakini pia anatajwa mshambuliaji wa zamani wa Singida United kuwa naye anaweza akajiunga katika klabu hiyo ya Coastal Union kutoka pale jiji la Tanga. Kevin Yondan pamoja na Juma Nyoso. Juma Nyoso yeye tayari amekwisha onekana katika mazoezi ya Geita Gold na inatajwa kuwa amesajiliwa katika klabu hiyo ya Geita Gold. Lakini pia Kevin Yondan kutoka Polisi Tanzania anatajwa kwenda katika klabu ya Geita Gold. Geita Gold kama watafanikiwa kumpata Yondan, hii pacha ya Yondan pamoja na Juma Nyoso ni moja ya pacha ambazo zilihakikisha Simba inabeba ubingwa mwaka 2009 2010 chini ya kocha Patrick Phiri bila ya kufungwa mchezo wowote ule, wakimaliza ligi unbeaten katika msimu ule. Simba walikuwa wa moto kweli kweli, lakini ukuta ulikuwa ukiundwa na hawa miamba Kevin Yondan pamoja na Juma Nyoso, wote wanatajwa kukutana tena katika club ya Geita Gold. Itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuona, kwa sababu ni siku ya pili tu hivi sasa toka dirisha hili dogo la usajili kufunguliwa katika ligi kuu ya NBC hapa kwetu Tanzania. Maneno yamekuwa mengi kwelikweli, na katika klabu ya Yanga wapo wachezaji ambao wanatajwa kuondoka kina Paul Godfrey Nchimbi, lakini tusubiri kuona taarifa rasmi ni nani na nani ambaye atatua katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Nani kulamba dume mpaka hivi sasa mambo yanaonekana kuwa moto kweli kweli kwenye usajili. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.